Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Nchi za Jumuiya ya Umoja wa Kiarabu, Bahrain na Israel zatia saini mkataba wa amani katika ikulu ya Marekani. Viongozi wa ECOWAS washinikiza kuundwa kwa utawala wa mpito nchini Mali. Rais Trump atembelea maeneo yaliyoathiriwa na moto California hapa Marekani. Haujambo, jina langu ni Mary Mgawe na kukaribisha tuwe sote katika Duniani Leo. Tunaanza na taarifa kuwa nchi za Umoja wa Falme za Kiarabu UAE na mawaziri wa mambo ya nje wa Bahrain watatia saini makubaliano leo na Israel katika ikulu ya White House kuanzisha ushirikiano kamili kinyume na mpango wa amani wa nchi za Kiarabu. Hatua hiyo ya kutia saini leo ni tishio kwa madai ya muda mrefu ya Waarabu kwamba Israel iwache kukalia maeneo ya Palestina na makubaliano juu ya suluhisho la serikali mbili na Wapalestina. Jumamosi, kundi la Palestina linaloongozwa na Hamas na Fatah walikubaliana kuongoza makundi yote kupinga kwa nguvu ukaliaji wa kimabavu wa Israel, taarifa imesema. Wapalestina katika ukanda wa Gaza na Ukingo wa Magharibi wanapanga kufanya maandamano na pia katika nje ya balozi za Israel, Marekani na Bahrain wakati sherehe hizo zinafanyika Washington. Uundwaji wa ushirikiano wa pamoja katika uongozi na mazungumzo ya pamoja ya Palestina umekuja baada ya mkutano wa Septemba 3 uliokuwa unasubiriwa baina ya viongozi Rais Mahmoud Abbas, Ismail Haniyeh wa Hamas, mkuu wa Islamic Jihad Ziad al-Nakhala na viongozi mbalimbali wa Palestina. Mkusanyiko huo ulifanyika Ramallah katika Ukingo wa Magharibi na Beirut, Lebanon. Rais Donald Trump kwa mara nyingine tena ametupilia mbali maoni yanayotolewa duniani kuhusu moto mkubwa uliowaka katika jimbo la California unaosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Abdu Shakur Abud anatusimulia zaidi kuhusu ziara ya Trump katika jimbo hilo.
Mara tu baada ya kuwasili, Trump alirudia tena hoja yake kwamba moto wa msitu ambao umeshateketeza karibu hekta milioni 2 za msitu na miji kadhaa katika majimbo ya California, Washington na Oregon unatokana na usimamizi mbaya wa misitu. Gavana wa California Gavin Newsom akiwa pamoja na wajumbe wa serikali yake wakikutana na rais, alikiri hoja hiyo, lakini kumkumbusha kwamba zaidi ya nusu ya ardhi ya jimbo lake ni mali ya serikali kuu.
1,100 just sets. I mean, think about that, 1,100 fire starts in the last. Thank you for supporting that effort, funding that effort. We acknowledge our role and responsibility to do more in that space.
Ninataka kushukuru kwa juhudi zako za kutusaidia kifedha. Tunakiri jukumu letu la kufanya kazi zaidi katika suala hilo, lakini jambo muhimu ni kwamba asilimia 57 ya ardhi yenye msitu hapa ni ya serikali kuu, ni asilimia 3 tu ni ya California.
But one thing is fundamental. 57% of the land in this state is federal forest land. 3% is California. So we really do need that support.
Hivyo basi tunahitaji sana msaada.
We need that emphasis.
Katika mkutano huo, Rais Trump aliarifiwa juu ya hasara na matatizo yanayotokana na moto huo na waziri wa rasilimali asili wa California Wade Crowfoot, aliyehitilafiana na rais juu ya sayansi ya mabadiliko ya hali ya hewa.
Over the years, bar is this year. And the real scary part, Mr. President, is we're only partway through the season.
Alimhimiza hata hivyo kufanya kazi pamoja nao kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa.
State, Mr. President, thank you for here in particular. And we're seeing this warming trend make our summers warmer, but also our winters warmer as well. So I think one area of mutual agreement and priority is vegetation management.
Tunashuhudia mwenendo huu wa joto kuongezeka na kufanya majira ya kiangazi kuwa joto zaidi pamoja na majira ya baridi.
But I think we want to work with you to really recognize the changing climate and what it means to our forests and actually work together with that science.
Lakini ninadhani tunataka kufanya kazi pamoja na wewe kutambua kwamba hali ya hewa inabadilika na ina athari gani kwa misitu yetu.
That science is going to be key. If we ignore our
Dakika chache kabla ya mkutano huo, mgombea kiti cha rais wa chama cha Democratic Joe Biden alimshambulia Rais Trump kuwa ni mtu asiyeheshimu sayansi.
President who respects science, who understands the damage from climate change is already here.
Tunahitaji rais anayeheshimu sayansi, anayefahamu kwamba uharibifu kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa tayari unafanyika, na bila kuchukua hatua za dharura tutakabiliana na janga kubwa.
Unless we take urgent action, it will soon be more catastrophic.
Mabishano haya yakiendelea, zaidi ya wazima moto 30,000 wanaendelea kupambana na moto uliokwisha sababisha vifo vya watu 35 hadi hivi sasa, na maafisa wakihofia wengine zaidi kufariki kutokana na kutojulikana wapi walipo zaidi ya watu wengine 30. Baada ya ziara yake hiyo fupi ya Sacramento, California, Rais Trump aliendelea na ziara yake ya kampeni za uchaguzi wa rais katika majimbo ya magharibi, akikutana na umati wa watu akikaidi masharti yaliyowekwa na magavana wa majimbo hayo kupambana na janga la korona. Abdu Shakur Abud, Sauti Amerika.
Kimbunga Sally kinatarajiwa kusababisha mvua kubwa pwani ya kaskazini mwa ghuba ya Marekani kitakapotua sehemu hiyo kikiwa na uzito wa kipimo cha pili na kinatabiriwa kupata nguvu zaidi. Watabiri wa vimbunga wameonya uwezekano mkubwa wa kutokea dhoruba kali, mafuriko ya ghafla na vimbunga vingine vidogo vidogo. Hiki ni kimbunga cha pili kutokea sehemu hiyo katika muda wa mwezi mmoja. Kimbunga Sally kinachovuma kwa kasi ya kilomita 155 kwa saa kinatarajiwa kupita pwani ya Mississippi na Alabama. Waziri Mkuu wa Korea Kusini Chung Sye-kyun amesema nchi hiyo inalenga kutoa chanjo ya virusi vya korona kwa watu milioni 30 au asilimia 60 ya jumla ya watu nchini humo. Japo maafisa nchini humo wangependa kutoa chanjo hiyo kwa raia wake wote milioni 52, hali ya wasiwasi kuhusu usalama wa chanjo hiyo inailazimu serikali kuchukua tahadhari kubwa. Jumla ya watu 925 wamefariki kutokana na virusi vya korona kote duniani kufikia sasa. Waziri wa Afya Afrika Kusini Dr. Zweli Mkhize amesema kwamba utafiti umebaini kwamba karibu watu milioni 12, ikiwa ni karibu asilimia 20 ya jumla ya watu nchini humo, waliugua virusi vya korona bila kujua. Idadi rasmi ya watu ambao wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona nchini humo ni karibu watu 651,000. Utafiti huo umezingatia idadi ya watu ambao wamegunduliwa kupata kinga mpya ya mwili kwenye damu yao inayopatikana baada ya mtu kuugua virusi hivyo. Utafiti huo umeeleza kwamba huenda asilimia kati ya 30 na 40 ya watu wanaoishi katika sehemu zenye watu wengi waliambukizwa virusi vya korona na kupona bila kujua. Na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ameandaa kikao cha baraza la mawaziri siku moja baada ya kushinda kura kuhusu mswada wa kuwepo soko la ndani, hatua ambayo inatishia uwezekano wa kutopatikana mkataba kati ya Uingereza na Umoja wa Ulaya. Mkutano wa Boris na mawaziri wake umefanyika Westminster. Serikali ya Uingereza ilishinda kura hiyo ya Jumatatu kwa kura 344 kwa 263 na sasa inatarajiwa kujadili hatima yake bungeni kwa muda wa siku 4. Licha ya kushinda kura hiyo ya hatua ya pili bungeni, Johnson anaripotiwa kukabiliwa na uasi ndani ya chama chake. Hata hivyo, ameshinda jaribio la chama kikuu cha upinzani cha Leba kutaka kuzuia mswada huo.
Na rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila amerudi katika siasa baada ya kurudi kwa muda mfupi katika baraza la Seneti akichukua nafasi yake kama seneta wa kudumu. Hii ni mara ya kwanza kwa Kabila kuheshimu mamlaka yake ya kikatiba kama seneta wa maisha, nafasi iliyopewa marais wote wa zamani kulingana na katiba ya nchi hiyo. Wachambuzi wanasema Kabila anarudi kwenye siasa wakati kuna mvutano ndani ya muungano unaotawala chini ya Rais Felix Tshisekedi. Mbunge wa upinzani Daniel Safu wa muungano wa Lamuka ametoa wito kwa Rais Tshisekedi na Kabila kutanzua mvutano uliopo ndani ya muungano wao kwa vile unaathiri siasa za nchi. Na Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Magharibi mwa Afrika ECOWAS imeitaka Mali kuunda serikali ya mpito haraka iwezekanavyo. Hii inakuja baada ya utawala wa kijeshi wa junta huko Mali kujaribu kushawishi viongozi wa kieneo kukubali mipango yake ya kurejesha demokrasia ili iweze kumteua kiongozi wa kipindi cha mpito, makubaliano yaliyowekwa awali ambayo muda wake unamalizika leo. Junta wiki iliyopita ilitangaza mwelekeo wa kisiasa ambao utamwezesha kiongozi wa kijeshi kuongoza serikali ya mpito kwa miezi 18, mapendekezo yanayopingwa na wanachama wa M5-RFP, jumuiya kubwa ya upinzani. Viongozi wakuu wa jeshi wanatafuta kushinda katika mpango wao na kubatilisha vikwazo vya kiuchumi katika mji mkuu wa Accra, Ghana, katika mkutano wa leo wa viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi. ECOWAS imechukua msimamo mgumu tangu Agosti 18 wakati rais wa zamani Ibrahim Boubacar Keita alipofunga mipaka ya Mali na mizunguko ya fedha. Na wakati huo huo, huko Timbuktu, shughuli za kijeshi jeshi la Mali zinaendelea bila kuingiliwa kati licha ya mapinduzi huko Bamako. Katika maeneo yaliyogubikwa na migogoro kaskazini na katikati mwa nchi, usalama unabaki kuwa suala la msingi. Wakazi pia wanasikitishwa na vikwazo na kufungwa kwa mipaka kulikowekwa na ECOWAS ambao unakwamisha uchumi ambao unategemea biashara na nchi jirani. Sunday Shomari anasoma ripoti kamili.
Luteni wa jeshi la Mali Abdul Kadri anaongoza doria kupitia mitaa yenye msongamano ya jiji la jangwani la Timbuktu akiwa amebeba bunduki. Wasiwasi wa mji mkuu Bamako ambao bado haujatulia baada ya mapinduzi ya kijeshi ya mwezi uliopita yaliyoondoa madarakani Rais Ibrahim Boubacar Keita yanaonekana yako mbali. Tunaenda kituo kimoja hadi kingine cha ukaguzi, Kadri anasema, akielezea kuwa kitengo chake kinazunguka mji mzima ambapo hapo awali ulikuwa kituo kikuu cha wasomi wa Kiislamu wa zama za kati.
Nous venons de faire une patrouille
Tumefanya doria ya mjini na tunafanya aina nyingine za doria ambazo ni tofauti na ile tuliyofanya ili kulinda na kuhakikisha usalama wa watu.
Askari wa Kadri hufanya doria katika magari yaliyowekwa bunduki zenye uwezo wa kutoa risasi za rashasha. Ni ukumbusho kuwa kunaweza kuwepo na tishio la ghasia huko Timbuktu. Tangu ilipoibuka huko kaskazini kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2012, Mali imejitahidi kudhibiti uasi mkali wa Kiislamu ambao umeenea hadi katikati mwa Mali na nchi jirani za Burkina Faso na Niger. Kanali Bubakar Sanogo, kamanda wa eneo la jeshi la Timbuktu, alisema ukweli mpya wa kisiasa wa Mali ulihitaji tahadhari zaidi.
Malgré ce qui s'est passé à Bamako.
Licha ya kile kilichotokea Bamako, tuliendelea na shughuli zetu za serikali ambazo ni ulinzi wa watu na mali zao.
Mashirika ya Umoja wa Mataifa na mashirika mengine yasiyo ya kiserikali nchini Mali pia yamefanya kazi tangu mapinduzi bila kupumzika, lakini yameonya juu ya athari za kiuchumi kufuatia vikwazo vilivyowekwa na Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika ya Magharibi, ECOWAS. Meya wa Timbuktu Abu Bakrin Sise anahofia vikwazo hivyo vitaleta madhara zaidi kwa watu kuliko serikali yenyewe.
Shukran Sunday Shomari kwa taarifa hiyo. Na dazani mbili za wahamiaji na wakimbizi waliokuwamo kwenye boti walimokuwa wakijaribu kuvuka kutoka Libya kwenda Ulaya wanaaminika kuzama baada ya boti yao kupinduka, shirika la Umoja wa Mataifa la uhamiaji limesema Jumanne. Boti tatu zinaaminika kuondoka Libya katika mji wa Zawiya Jumapili usiku. Walinzi wa fukwe wa Libya waliwapata watu 45 wakiwemo kwenye boti mbili na kuwarejesha, lakini boti ya tatu ilipinduka. Safa Msehli wa IOM alieleza leo katika mkutano huko Geneva. Anasema miili miwili ilipatikana na watu wachache walionusurika wameripotiwa kwa wafanyakazi wa IOM jana usiku. Ameongeza kuwa takriban watu 22 wamekufa. Mamia ya watu wanakufa kila mwaka katika bahari ya Mediterania. Na mwezi uliopita Waafrika 45 walikufa katika ufukwe wa Libya katika ajali kubwa ya meli mwaka huu. Na Ujerumani imekubali kuchukua takriban wakimbizi 1500 katika visiwa vya Ugiriki baada ya moto kuharibu kambi iliyokuwa na wakimbizi wengi, serikali imesema Jumanne, ikiwa ni sehemu ya mshikamano na washirika wake wa Umoja wa Ulaya. Uamuzi huo uliofanywa na kansela Angela Merkel unafuatia ongezeko la kura ya maoni kutoka kwenye chama chake cha Kiconservative kwa gharama ya chama cha mrengo wa kulia cha Ujerumani AfD dhidi ya kile kinachoonekana kama juhudi zake za kupambana na janga la virusi vya korona. Zaidi ya watu 12,000, wengi wanaotafuta hati ya ukazi kutoka Afghanistan, Afrika na Syria, walikoseshwa makazi, huduma safi za maji na usafi na chakula baada ya moto kuharibu kambi ya Moria katika kisiwa cha Lesbos. Naam, hii ni Duniani Leo. Tunakamilisha sehemu yetu ya kwanza matangazo haya. Usiondoke kando ya televisheni yako, tutarejea baada ya muda mfupi ambapo tutakuwa na habari kemkem. Kama ujuavyo, siku ya Jumanne tunakuwa pia na ile makala ya afya ambapo wale wapenzi wa afya basi mnapata fursa ya kupata kujua habari mbalimbali zinazojiri kote ulimwenguni na hasa zile za kitabibu. Unaweza pia kuangalia ama kutembelea mtandao wetu wa VOA Swahili ambapo kule tunakuwa pia na vipindi vingine vya televisheni kama Washington Bureau na vile vile Zulia Jekundu. Tutarejea baada ya muda mfupi kukuarifu zaidi yale yanayoendelea ulimwenguni.
Unaendelea kutazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Mji wa Mombasa unasalia kituo muhimu cha kihistoria ya mataifa ya Afrika Mashariki. Mji huo unafahamika kuwa na vivutio vingi vya kihistoria kama vile jumba la Fort Jesus na pia pembe za tembo. Soko la Mackinnon maarufu kama Marikiti ni kituo kingine cha kihistoria kama anavyotueleza mwandishi wetu Salma Mohamed kutoka Mombasa.
Mji wa Mombasa, pembezoni mwa eneo la Old Town, utapata soko la Mackinnon maarufu Marikiti. Ni soko maarufu kwa viungo vya mapishi, matunda, nafaka na nyama. Lilijengwa mwaka 1914 wakati wa utawala wa Mskochi Sir Henry Mackinnon, wakati huo akiwa gavana chini ya utawala wa Waingereza. Inadaiwa wazo la kujenga soko hili lilitokea wakati wa ziara yake mjini Mombasa, alikowapata watu wengi wenye asili ya Kihindi wakiuza bidhaa zao hadharani. Vifaa vya ujenzi vilisafirishwa kutoka Uingereza kama anavyotuelezea msanifu Khalanda Khan.
Mackinnon Market haswa ilikuwa ilijengwa na walikuwa wateja wake ama customers wake walikuwa ni Europeans, yani wazungu na Wahindi wakati ule. Kama sikukosea, Waafrika walikuwa hawafanyi pale kununua chochote. Wao Waafrika zaidi walikuwa, kama sikukosea, itakuwa ni majengo, walikuwa na soko lao mbali ama hapa Mwembe Tayari, sina hakika, lakini ilikuwa Waafrika hawafanyi shopping pale.
Soko hili liliwavutia wafanyabiashara wa matabaka mbalimbali, wengi wakitokea kisiwani Lamu, na sasa limerithiwa hadi kizazi cha tano. Mzee Abubakari Darus ni miongoni mwa wafanyabiashara wakongwe katika soko hili.
Nilikuwa niko kwetu Lamu, nikija hapa wenzangu watu wa Lamu Shela walikuwa kwa hapa, nikakaa nao nikifanya fanya kazi kibarua kibarua kwao mpaka nikapata baraza yangu.
Soko la Marikiti ni mojawapo ya vituo vya kiutalii wageni wanapozuru Mombasa, huku likiwahudumia wateja wa kimataifa. Mfanyabiashara Mahmud Abdalla ni katibu wa soko hili na anaelezea thamani ya soko hili kwake na jamii yake.
Mimi ni fourth generation kutoka babu wa babu. Afu yuko hapa hivi sasa. Mimi hapa mahali hakuna mahali unique ambapo natarajia pazidi kwa pazuri kama hapa.
Ndani ya soko hili sehemu mbalimbali zimetengwa kwa ajili ya bidhaa zinazouzwa. Wafanyabiashara zaidi ya 200 wanajiendeleza hapa. Shughuli ya ukarabati ikisimamiwa na kitengo cha huduma ya vijana kwa taifa Kenya, NYS. Baada ya ukarabati, soko limeanza kupata wateja polepole, makali ya ugonjwa wa korona yanapoendelea kupungua. Salma Mohamed, Sauti ya Amerika, Mombasa.
Shukran Salma Mohamed kwa taarifa hiyo ya kijamii zaidi. Mji wa Cape Town nchini Afrika Kusini unasema umevunja zaidi ya majengo 50,000 ambayo yamejengwa kinyume cha sheria katika kipindi cha zaidi ya mwezi mmoja, wakati ambapo uvamizi wa ardhi umeongezeka katika kipindi hiki cha COVID-19. Wavamizi wa ardhi wamesisitiza kuwa wamelazimika kukaa popote kwa vile hawana sehemu ya kuishi na wanahitaji makazi kwa usalama wao. Hadija Riami anasimulia zaidi katika taarifa hii ifuatayo.
Uvamizi wa ardhi siku zote umekuwa ukifanyika kwa kiwango cha chini. Hata hivyo, katika miezi ya Julai na Agosti mwaka huu, mji wa Cape Town umevunja zaidi ya majengo 58,000 ambayo yalijengwa kinyume cha sheria, idadi hiyo ikiwa imevuka ile ya mwaka jana kulingana na hesabu ya awali. Wakati wa uvamizi, watu walivamia ardhi ambayo haikuwa na watu na kujenga vibanda ili waishi.
Baadhi yetu kama mimi tumepoteza ajira, na baada ya kupoteza ajira sijawahi kuwa na sehemu ya kukaa. Hivi sasa nimepangisha, nimeachana na kulipa kodi, nimetafuta sehemu ya kujisitiri, nimejenga kibanda huko. Sababu ilikuwa ni kuwa na sehemu ya kukaa ili nisilipe kodi.
Wavamizi wa ardhi wanatokea sehemu mbalimbali, baadhi kutoka maeneo kuzunguka Cape Town na hawawezi tena kumudu kulipa kodi. Wengine wanatokea maeneo jirani ya vijijini katika jimbo la Eastern Cape. Maeneo ya ardhi iliyovamiwa ni pamoja na Khayelitsha, Mfuleni, Kraaifontein, Delft, Gugulethu, Philippi na Drift Sands.
Even if they kill me, I still can get shot for no reason.
Hata kama wataniua, bado naweza kupigwa risasi bila ya sababu. Kwa kutembea kwenda dukani naweza kupigwa risasi. Kwa Kwa hivyo kwa nini wasiniue kama wanataka kunipiga risasi kwa ajili ya nyumba yangu? Sawa, sifanyi hivi kuwa jambo dogo. Nafanya hivi kwa ajili ya familia yangu, ili kila mmoja wetu awe faraka, ili kila mmoja wetu ajihisi ana heshima, ambapo naweza kusema kwamba ni yangu, hakuna anayeweza kuniondoa.
Katika eneo moja ambalo limevamiwa kulikuwa na watu takriban 500. Mwezi Agosti, shirika la Umoja wa Mataifa la mpango wa maendeleo lilitoa ugunduzi wake kuhusu tathmini ya uchumi wa kijamii ambayo imeonyesha athari ambazo zimetokana na COVID-19 ambapo zitaongeza umaskini na ukosefu wa usawa nchini Afrika Kusini.
So I think it is undeniable that there is a self-evident What has clearly happened is that people have taken advantage of the initially well-intentioned provisions in the lockdown.
Ni jambo lisilopingika kuwa kuna ushahidi wa dhahir wa uhusiano kati ya janga la virusi vya korona na ongezeko la uvamizi wa ardhi.
Happened is that people have taken advantage of the initially well-intentioned provisions in the lockdown regulations that said you can't evict somebody.
Kilichotokea ni wazi kwamba kuna watu wanachukulia fursa ya vipengele vya kanuni za kutoka nje ambavyo vimesema huwezi kumfukuza mtu kutoka kwenye makazi.
Now, many countries have used provisions like the initially well-intentioned provisions in the lockdown regulations that said you can't evict somebody.
Nchi nyingi zimetumia vipengele kama hivyo.
Now, many countries have used provisions like
Maafisa wamekutana na kamishna wa polisi kutaka kuwepo na utaratibu zaidi wa ufuatiliaji na kumwandikia rais kutaka majibu ya uratibu wa haraka yachukuliwe katika ngazi tatu za serikali ili kuzuia mizozo ya kitaifa ya uvamizi haramu wa ardhi. Khadija Riami, VOA, Washington.
Athari za kiuchumi kutokana na janga la virusi vya korona zinaendelea kukumba mji wa New York, ambapo foleni ndefu za kupokea chakula cha msaada zimekuwa zikionekana kuliko ilivyo kawaida. Hiyo ni kwa mujibu wa kundi moja la hisani mjini humo. Shirika la Food Bank for New York City linasema limegawa milo milioni 30 kwa wakazi wa mji huo, ikiwa ni mara tatu ya idadi kulinganisha na mwaka jana. Idi Ligongo anatusimulia zaidi.
Shirika la hisani la Food Bank for New York City linasema watu wengi zaidi wamejitokeza kupokea msaada wa chakula ukilinganisha na kipindi kama hiki mwaka jana.
Year to date, we typically
Mpaka hivi sasa mwaka huu, kimsingi tungekuwa tumegawa kiasi cha milo milioni 10. Idadi hii tayari imeongezeka mara tatu.
Janice Robinson, makamu wa rais wa Food Bank for New York City, anasema haoni dalili kuwa hali hii itamalizika hivi karibuni.
Sadly, New Yorkers are still struggling. People are
Bahati mbaya, wakazi wa New York bado wanataabika. Watu hawana ajira na bado wanahitaji chakula. Watoto wao wako nyumbani. Kwa hiyo watoto hawapati tena chakula kilichokuwa kinatolewa shule. Hivyo mahitaji yameongezeka.
Wengi waliokuwa katika foleni wamesema wameachishwa kazi kwa sababu ya janga, na baadhi wanasema walikuwa wakifanya kazi lakini wameshindwa kukidhi mahitaji bila ya msaada ya michango. Baadhi wanasema gharama pia inaonekana kupanda.
The kids are home, you spending more money.
Watoto wako nyumbani, unatumia fedha nyingi zaidi. Ni kama vile njoo, halafu unalazimika kununua kifaa fulani, unafahamu, ili wao waweze kusoma vizuri nyumbani. Kwa hiyo unatumia fedha zaidi na hupati fedha za ziada.
Huku watu wakiwa wamejipanga kupata chakula, White House na bunge bado hawajakubaliana juu ya mpango wa pili wa msaada kwa Wamarekani. Msaada uliopita ulisaidia watu kupatiwa dola 600 kwa wiki, ikiwa ni juu ya malipo ya kutokuwa na ajira, lakini mpango huo ulimalizika mwezi Julai.
Napendelea kufanya kazi kuliko kukaa nyumbani na kupewa hela kila wiki, lakini unajua inasaidia. Hivi sasa kwa vile hatupati chochote, sijui nitalipa vipi bili zangu.
Wa Republican na wa Democrat wanaonekana kukwama juu ya mpango mpya wa kuwasaidia Wamarekani. Baraza la Senate la Marekani hivi karibuni lilikuwa na pendekezo la msaada wa dola 300 kwa ajili ya virusi vya korona, huku wa Republican na wa Democrat wakishindwa kukubaliana juu ya ukubwa wa kiwango cha msaada huo. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Makala ya afya hivi leo tunakuarifu kuwa madaktari nchini Afrika Kusini, kiini cha janga la virusi vya korona barani humo, walitarajiwa kuwa na shughuli nyingi wakati virusi vikienea katika taifa hilo. Lakini kuna daktari mmoja anaona ongezeko la mahitaji. Madaktari bingwa wa kubadilisha maumbo maarufu kama plastic surgeons, ambaye anasema kuwa kufungwa kwa shughuli nchini humo na teknolojia ya hali ya juu Afrika Kusini inasababisha watu kimya kimya kuikimbilia ili kubadili mwonekano wao. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Anita Powell kutoka Johannesburg.
Daktari wa Afrika Kusini Saadia Lahar ana shughuli nyingi siku hizi wakati dunia inapambana na virusi vya korona. Lakini yeye si mtaalamu wa magonjwa ya kuambukiza. Yeye ni daktari wa kubadilisha umbo la mtu maarufu kama plastic surgeon. Na wakati watu wengi wanajaribu kuepuka kwenda hospitali siku hizi, kwa Lahar kumejaa watu wanaotaka ama kubadilishwa hiki au kile katika mwili.
There's definitely been a
Kwa hakika kumekuwa mmiminiko mkubwa wa watu wanaofika hapa, kwa sababu wengi wao bado wako nyumbani. Pia wanafahamu vyema. Nadhani kitu kama janga linapoingia, unabaini kuwa sote tuna muda kiasi na unataka kufanya kila kitu, na hiyo ina maana kujihisi vizuri wewe mwenyewe. Ndiyo, kwa nini isiwe hivyo?
Katika hospitali yake mjini Johannesburg, wale wanaosubiri kupatiwa matibabu kwanza lazima wapimwe COVID na kuwekwa mbali na wagonjwa walio katika wodi. Alicia Delange anasema alifikiri sana na kwa muda mrefu kabla ya kuamua kuongeza ukubwa wa matiti yake wakati huu wa janga. Utaratibu huo ulifanywa katika kliniki. Daktari wake aliamua ilikuwa ni vyema kuepuka kwenda hospitali ambayo ina harakati nyingi.
Something that I've really wanted to do for very
Ni kitu ambacho nilitaka kukifanya kwa muda mrefu sana. Wakati ulipofika, ndiyo, nilifikiria nikasema, wacha niendelee na hili bila ya kujali muda tulionao. Hautafahamu utadumu mpaka lini. Hatufahamu lini litamalizika.
Mabadiliko ya matiti yaliyofanyiwa Delange yalimgharimu kiasi cha dola 2,600. Chama cha madaktari bingwa wa kubadilisha maumbo Marekani kinasema gharama ya wastani ya upasuaji kama huo nchini Marekani ni chini ya dola 4,000. Wakati bara la Afrika linapata mtizamo mara nyingi kwa matatizo ya afya, Dr. Lahar anaelezea kuwa Afrika Kusini inatoa huduma za hali ya juu za matibabu.
We still very much keep in touch with.
Bado tunafuatilia kwa karibu sana teknolojia za kisasa na hali ya juu pamoja na mbinu. Kuna ujuzi mwingi hapa. Kuna mengi ya kuyaona na mengi ya kujifunza. Siku zote tumehusika katika maendeleo ya kiafya katika kila nyanja. Kwa hiyo nadhani kuna mengi ambayo tunaweza kuyatoa na kuchangia.
Nani anajua ni kitu gani utaondoka nacho? Anasema, na pengine kitakuwa kipya na kilichokuboresha wewe. Khadija Riami, VOA, Washington.
Na taarifa hiyo ya Khadija Riami inakamilisha matangazo ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Shukrani.